Karibu kila mwaka mwezi Januari unapewa majina mbalimbali. Wengine wanauita mwezi dume, wengine wanauita mwezi mgumu, ili mradi tu kila mmoja akitaka kuuelezea ugumu wa maisha kwa mwezi huu ulio jirani na sikukuu za mwisho wa mwaka. Mwandishi wetu amepita katika mitaa ya jiji la Dar es Salaam kwa lengo la kutaka maoni ya wananchi kuhusu mwezi huu, na hapa anayo taarifa zaidi.
Baadhi yao wamesema mwezi huu huwa na kawaida ya kuwa na hali ngumu kiuchumi, na wengine wanasema ni mgumu sawa, lakini pesa zinapatikana.
Kwa kweli watu wengi wanazungumza kwamba mwezi huu wa kwanza ni mgumu, lakini kwangu mimi sio mgumu, kwa sababu cha kwanza mimi nimeokoka na mpenda Yesu, na neno la Mungu linasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa hiyo mimi natembea na lile neno, nayaweza mambo yote katika anitiaye nguvu. Na kiukweli nisipende kudanganya, mwezi huu kwangu umekuwa mwezi wa ajabu, umekuwa mwezi wa muujiza kwangu. Maana biashara yangu namaliza kwa wakati. Kipindi cha nyuma mwezi wa 11 na wa 12 kidogo ndio ilikuwa changamoto, lakini kwa sasa kwa kweli biashara yangu inaenda vizuri, namshukuru Mungu.
Ni kawaida kwa wafanyabiashara wadogo wadogo kupata wakati mgumu katika kipindi hiki cha mwezi wa kwanza, hasa kwa sababu kila kona kunaelezwa kuwa fedha ni adimu na mahitaji yanakuwa mengi.
Mwezi unakuwa mgumu kwa sababu ni mwaka kwanza, ni mwaka mpya, ni kila kitu kinaenda pale ni mpya. Umeona, kwa hiyo kila kitu pale kinabadilika, waka kinabadilika. Haswa haswa tuseme kama wazazi, wanafunzi lazima wabadilishe ta uniform, unanunua vitu kibao, watu wananunua vitu kibao, tuseme daftari za mwaka jana huwezi kuzitumia mwaka huu. Wanakuwa vitu vingi mbalimbali ambavyo wanafunzi wanafanyiwa mabadiliko. Kwa hiyo waga wazazi wanatumika sana pale, wanatumia pale wagaramike vitu vingi, wanatumia gharama sana kutumia kugharamia kwa familia.
Kama shida ni ada, lakini hatua ya serikali kuanzisha elimu bila malipo na kuboresha shule za serikali imekuwa ni ahueni kwa wazazi wengi.
Tunashukuru serikali kwa kutuondolea ada ya watoto ambao wanasoma shule za Kayumba kuingia form 1 na form 2. Sasa hivi walio wengi hawalipii ada. Kwa hiyo hicho ndio ambacho tunakishukuru serikali. Kwa mama kama sisi masikini wafanya biashara wadogo wadogo, hicho ndio kinachotusaidia. Mtoto sana sana pale labda ada ya shule, madaftari, labda hela kuendea mtoto shule, labda mpeleke mtoto tuisheni, mama inabidi ujikamue. Lakini kwa hapa la swala la labda ada, tunashukuru Mungu sana, serikali imetuondolea.
Karibu kila mmoja katika makundi ya kijamii anaguswa na mwezi dume. Kwa upande wao, waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda wanasema muda mwingi wanakosa wateja na kusababisha hata hesabu zao kutotimia.
Mwezi huu watu wengi huwa wanakuwa wanajipanga kwa ajili ya maisha ya kuwapeleka watoto shuleni na nini. Kwa hiyo mwezi huu unakuwa ni mgumu sana kwa ujumla. Hata utafutaji wake unakuwa mgumu. Kwa hiyo watu wanajibudget sana. Kwa ndio maana unaona huu mwezi ni mgumu, kweli ni mgumu. Au mwezi wa 12 watakuwa washajipanga kwa ajili ya kupeleka watoto zao mashuleni. Wengine wana maandalizi ya mwaka kwa ajili ya kwenda mwaka mwingine, ndio maana mwezi unakuwa mgumu kweli. Ni kweli huu mwezi mgumu sana, hata si kwetu. Upakiaji wa abiria mpaka umpate abiria unakaa sana barabarani, yani mpaka umpate abiria. Hata kupata hesabu zenyewe zinakuwa ni mtihani kidogo yani.
Ni changamoto za mwezi Januari, ni changamoto za mwezi dume. Brigita Msasalaga, Tumaini Habari.
Jirani, ipe nafsi yako tumaini. 2021 tuwe pamoja zaidi. Tumaini TV kwa ajili yako.